Hatusemi kwamba hata kuishi bila raha ni kuishi. Yaani binti kama hana raha hajaanza kuishi. Maisha ya ubinti yamekamilika katika raha. Amen. Na tunapozungumzia raha, tunazungumzia ustawi. Ustawi unaotokea ndani ya utu wa binti. Ustawi. Tukisema ustawi ni kama tunazungumzia msamiati, lakini tukizungumzia ustawi tunazungumzia mafanikio. Raha ni mafanikio makubwa ndani ya maisha ya msichana. Hivyo kila msichana mwenye raha tayari amefanikiwa, haijalishi mkononi ana nini, hana nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Raha kwa maisha ya binti ni fungu la utele au utoshelevu. My God. Tunaposema raha tunazungumzia fungu la utele au utoshelevu. Kwa maana msichana anayeishi bila kupungukiwa na kitu. Yaani hahitaji kitu ili awepo, lakini ile raha alionayo ni utimilifu wa kila kitu ndani yake. Ile raha ndiyo inayomfanya binti akae katika fahari yake ya ubinti. Bwana asifiwe. Muulize mmoja, wewe ndiye binti unayesemwa mahali hapa. Kwanza umestawi na kufanikiwa. Pili, una fungu la utele na utoshelevu. Muulize unataka nini tena? Lakini raha ni utajiri, utajiri wa ndani, utajiri wa ndani. Raha is the inner worth, ni utajiri wa ndani. Tukisema kwa lugha rahisi, tunasema raha ni hazina isiyopimika ndani ya utu wa ndani wa binti. Ni hazina isiyopimika ndani ya utu wa ndani wa binti. Tunapozungumzia raha, tunazungumzia uzima. Uzima. Tukiwa na maana the life of God. Tunazungumzia maisha ya Mungu ndani ya binti. Uzima ni package. Ni package. Ndani ya hiyo package kuna utambulisho wa mambo saba kwenye uzima. Bwana asifiwe. Sasa tukianza kuyanyambua hayo, hatutafikia tunapotaka. Kwa tunapozungumzia raha, hatuzungumzii kitu ambacho Kinazaliwa na mifumo ya nje. Tunapozungumzia raha, ni mfumo unaozaliwa na uungu katika utu wa ndani. Bwana asifiwe. Mabinti tupo. Kungekuwa na duka linauza bidhaa raha, hilo duka lingekuwa na wateja usiku na mchana. Lakini hamna duka wala mwanadamu mwenye uwezo wa kuuza hiyo bidhaa. Hiyo bidhaa raha inatoka juu, inazaliwa kwa uwezo unaotoka kwenye moyo wa Mungu. Lakini Bwana ameruhusu kwamba wasichana wawe walengwa wa kuishi raha, wawe walengwa wa kuishi raha. Raha sio kwa ajili ya wazee, hapana. Fungu la raha limefunuliwa mpaka kwa mabinti. Na ili upate uzee wa raha, lazima kwanza uanze na ubinti wa raha, kwa sababu msingi wa uzee unajengwa kwenye usichana. Ndio maana anasema ukisoma Mhubiri mstari common, anasema mpende muumba wako, mkumbuke siku za ujana, siku za ubinti, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Pale utakapokuwa unanung'unika kwamba sina raha na haya yote, anasema hizo siku hazitakuja ikiwa ulianza kuishi raha ukiwa binti. Haleluya! Hakika naiona hatima yenye raha katika jina la Yesu. Hapana, naiona hatima yenye raha katika jina la Yesu. Haleluya! Lakini tunaposema raha, tunazungumza utukufu, utukufu wa uungu ndani ya binti, utukufu. Tunapozungumzia utukufu, tunazungumzia vile Mungu alivyo na alivyo navyo. Sasa ule utukufu unapokuwepo ndani, ndiyo madhihirisho ya msichana mwenye raha katika siku zake. Unajua usichana ni mpito. Haleluya. Yaani wewe umekaa hapo msichana, ukumbuke kuna siku na mimi nilikuwaga msichana. Nakwambia. Lakini zikapita seasons, ule usichana ukaondoka. Leo mimi nikitaka nijiweke hapo nitakuwa kituko. Kwa usichana lazima uishi katika fahari yake. Kwa sababu ukiangalia nyuma unasema nilikuwa msichana, nilikuwaga msichana, na nilivyokuwa msichana nilienda, nikafanya, nikasema, nikaingia, nikatoka, nikavaa, nilikuwa msichana. Haleluya. Kuna mtu anaweza kujivunia usichana wake hapa alipo? Hebu nataka ujivunie kwa jirani yako. Jivunie. Haleluya. Jivunie mara moja. Mwangalie mwenzako, anza kujivunia. Ni makosa makubwa kuwa msichana alafu unaanza kuishi kama mtu ambaye amenyonyesha, ambaye amekaa analala na mwanaume usiku na mchana.
Kuwa msichana, let it stand that wewe ni msichana. Bwana asifiwe. Na viumbe vyote vijue kwamba huyu ni msichana. Kwa msichana ni mpito, hairudi mara ya pili. Ndio maana hata mtoto wa Yethro akasema, sawa, inanipasa kufa, lakini kabla sijafa niache kwanza nikausherekee usichana wangu. Maisha ya usichana, watu wa Mungu, ni maisha ya changamko. Haleluya. Maisha ya burudiko, maisha ya kicheko. Oh. Huwezi kuishi usichana na minuno, na maasira, na machuki. Haiwezekani. Haleluya. Kwani kitu gani kimekukwaza mpaka hapo? Ni mzigo gani unao mpaka hapo? Una mzigo gani? Oh God. Kuna watu wanaona hapa wanaambia, mama, tuna mizigo ya kutosha. Haleluya. Sasa raha ni utambulisho wa msichana. Raha ni utambulisho wa msichana. Moja ya kitu kinatambulisha huyu ni msichana ni raha. Huyu msichana anaishi kuimiliki raha yake, kitu ambacho hakiwezi kuondolewa kwake ni raha yake. Na popote anapotokea, haleluya, neema upo. Na popote anapotokea, oh God, cha kwanza kuona, angalia uso uliokunjuka, angalia macho yenye tumaini. Oh God, angalia mwondoko, angalia alivyo, ndivyo utajua huyu sio mama, sio bibi, huyu ni msichana. Ana utambulisho ambao unafunuliwa katika raha. My God. Muulize jirani yako, unayo raha ya kutosha wewe? Mbona kama sikuelewelewe? Shida inakuja, binti anaishi kama mama. Mimi nakwambia usiruke usiruke ukavuka, ukaanza kuishi umama wakati wa binti. Lazima, haleluya, lazima uenjoy ubinti wako. Hamjapenda bado. Nasema tena, lazima uenjoy ubinti wako. Sasa huyu binti amejaa raha kiwango ambacho magonjwa yanakukataa. Umejaa raha kiwango ambacho msululu wa magonjwa unapotafuta kukuelekea, unapopiga hatua mbele yako, vinakataana. Kwa sababu una raha kiwango ambacho umebeba utukufu ule ambao ugonjwa unasema ni wapi nikanyage, ni wapi niguse, ni wapi nizunguke, ni wapi. Hakuna mahali pa ugonjwa. Ndio maana maisha ya binti sio maisha ya kuumwa. Mmekataa, mnataka kuumwa nyinyi. Maisha ya binti sio maisha ya kuumwa. Mimi nakwambia unatakiwa ukate Januari to Disemba auumu ugonjwa huo wote. Hiyo ni portion yako.
Ambavyo muundo wa kiungu ulivyokuweka, nakwambia at this age utakiwi kuumwa ugonjwa wowote. Nami kama mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu na yalaani magonjwa yote yaliyowakalia mabinti katika jina la Yesu. Nasema mchana huu na yaua magonjwa yote, haijalishi ni ya kurithi, haijalishi ni ya kutupiwa, haijalishi ya mazingira, haijalishi yamekujaje, na yaua kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. My God Jehovah. Binti Raha. Unajua mahali penye raha, God. Ngoja tuone vizuri Mungu anavyotupeleka hapa. Fungua moja na mimi waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana asifiwe. Tumesema binti mwenye raha ni binti aliyefanikiwa ndani. Na kitendo cha kufanikiwa ndani, my God, ndio kitendo kinachoua roho za magonjwa kwenye maisha yako. Na nikuhakikishie kuanzia sasa uta experience kutokuumwa. Utasahau kuumwa manake nini. Nakwambia hata magonjwa ya kawaida yatakukataa. Mwili huu uliojaa raha haushikwi na magonjwa from January to December katika jina la Yesu. Mmeitikia kinyonge sana sana sana. Sikia, tunapozungumzia identity, kwamba utambulisho wako ni raha. Akitokea polisi magereza, tunamtambua kwa vazi. Akija mgambo, tutamtambua kwa vazi. Akija JWTZ, tunamtambua kwa vazi. Akitokea traffic, tunamtambua kwa vazi. So wewe utambulisho wako ni raha. Nakwambia hakuna kitu kitazuia raha yako katika jina la Yesu. Matukio ya maisha hayatazuia raha yako, kwa sababu raha yako ni kama chemichemi isiyokauka. Na ukumbuke, mtu hawezi kuishi mtu hawezi kuishi kutokea nje kwenda ndani. Mtu anaishi kutokea ndani kwenda nje. Hivyo mazingira yote yanayotumwa ili kuondoa raha yako hayataweza kushindana na ule mlipuko wa chemichemi za raha unaovumishwa kwa Roho Mtakatifu ndani yako. Mpigie Mungu makofi kama umeelewa. Huu utambulisho ni adhabu kwa mapepo na mashetani yote. My Jehovah. Ina maana binti raha sio makao ya mapepo. Binti raha hautaweza kubeba hata mzimu wa ukoo wako, hautaweza kukalia.
Binti Raha hawezi kutupiwa jini, hawezi kutupiwa jini. Binti Raha hawezi kuvamiwa na shetani yoyote, awe amelala, awe anatembea, awe ameamka, anafanya kazi. Hawezi kushikiliwa au kuvamiwa na shetani yeyote. My Jehovah. Naongea na watu wa mbinguni au mko hapa? Binti Raha sio makao ya mapepo. No. Kwa mchana wa leo hakuna pepo anayeweza maisha yako. Hakuna pepo. Hakuna shetani yeyote. Sema, mimi msichana lakini nimeolewa. Nimeolewa. Na nani? Nimeolewa na jini. Nikilala, huyo jini anakuja. My God. Nikilala huyo jini anakuja. Alafu ananitenda. Nikiamka asubuhi nakuta nimechafuka. No. Wewe binti umebeba raha, na hiyo raha ni kizuizi cha mashetani yote kufanya kazi kwenye maisha yako. My God. Unajua Bible inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Na sisi mabinti, mkakati wetu wa raha upo kwa makusudi shetani yoyote asipate nafasi. Kwa nini? Kwa sababu hatukosi kujua ila zake. Bible inatuambia hatukosi kuzijua hila zake, kwamba anatumia mbinu gani, mikakati gani, mipango gani ili aweze kuingia. Tunajua, na mikakati yake yote haiwezi kufanya kazi ndani ya raha. Inapokuwa raha, shetani yoyote anachanganyikiwa, shetani yoyote anapigwa upofu, shetani yoyote anatafuta mwelekeo mwingine. Katika raha hakai. My God. We binti umeamka asubuhi una raha zako. Haleluya. Muulize jirani yako, raha shingapi? Mwambie, niambie raha shingapi? Nakwambia haya ndio majira. Yaani kuna michezo fulani ambayo leo tunasema ni ukomo kwa maisha ya mabinti. Yaani mashetani hayataona mteremko kukaa au kutesa maisha ya binti. Nataka nikwambie, mashetani yataona ni mlima mrefu usiopandika kwa sababu ya neema ya raha inayofanya kazi juu ya maisha yako. Na iachilia hiyo neema sasa, neema ya raha na iachilia sasa kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, binti raha ndio mimi hapa. Wewe unasemaje? Mimi nakwambia mtu aloge alogavyo, hamna kitu kinatokea. Hamna kitu kinatokea. Sijui mtu aibe chupi yako, eh? Sijui mtu aibe pedi yako. Hivyo vyote havitasaidia. Atakuwa tu amechukua uchafu, lakini identity yako imelindwa na uko salama. Hakuna muunganiko kati ya wewe na giza. Haupo. Raha unayoibeba, raha unayoimiliki, hiyo raha ni nuru isiyofikiwa na giza. Hakuna giza, hata kama linataka, hata kama linakuatamia, hata kama linakuotea, Hata kama likusubiri tangu mwanzo, halitaweza kufanya kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Unapoamka asubuhi, my dear binti Raha, nini cha kwanza? Nini cha kwanza unafanya unapoamka asubuhi? Haleluya. Maana raha ina mambo yake. Kukiwa na raha kuna mambo yake. Huwezi kuamka una vimoods. Mwambie jirani yako moods. Ueleweki. Umeamka binti, ueleweki. Sasa binti ukiamka haueleweki, mzee akiamka itakuwaje? Yaani binti ukiamka una vimoods. Siku hiyo sitaki kuongea na mtu, sitaki kuongea na mtu. Mlango unabamiza, sufuria unatupa, kijiko unatupa. Sitaki, sitaki. Watu wanakuangalia. Unaotakiwa uwasalimie unawapita. Una vimoods. Huyo haitwi binti raha. Haleluya. Mwambie jirani yako binti raha bwana ana viwango vyake. Na raha haifichiki. Raha inaonekana waziwazi. Binti raha akiamka, cha kwanza ni praises. Haleluya. Binti raha akiamka, aamke kama vile alivyolala. Alikutana madudu, akakutana na watesi, akakutana na wanyongaji. Alipolala alimuona Bwana. Na anapoamka wa kwanza kumwadhimisha na kumtukuza na kumuinua ni yeye ampaye raha. Bwana asifiwe. Kwa sababu jamani, watu wanaotakiwa walale usingizi na usingizi ukalalika ni mabinti. Haleluya. Mabinti wanatakiwa walale usingizi unaolalika, ile zawadi. Mungu aliwapa watu wake zawadi, zawadi ya usingizi. Unajua usingizi ndo starehe ya kwanza iliyo kubwa ambayo Mungu aliwapa watu wake. Starehe ya kwanza sio seksi. Starehe ya kwanza ni usingizi. We imagine sasa hivi nenda rudi kwenye kitanda chako, afu angalia ukilala, ukucha umetulia, vinywele vimetulia. Haleluya. Nakwambia mifupa, mishipa, yani kila kitu kimetulia, kimestarehe, kina raha. Sasa wewe badala ya kustarehe, unamfikiria, oh, Bwana John, Bwana John, John can disappoint we mme wako. I could disappoint ukiamka asubuhi una praise tu. Yes. Raha yako haitokani na matukio. Raha yako ni chemchemi zisizoisha. Zenyewe ndo zinasimama ili kukabiliana na mambo yanayokuja. Raha. Kwa binti akiamka asubuhi, haleluya. Muulize jirani yako, unao wimbo wewe? Unao wimbo? Mpaka sasa una nyimbo ngapi kwa mfano? Maana wasichana wanatakiwa muwe na tungo nyinyi. Bwana amewaona. Natakiwa muwe na tungo nyinyi. Yaani ukiamka asubuhi una bonge la tungo linavyozungumzia Bwana alivyo mzuri kwako. Haleluya. Muulize jirani yako una nyimbo ngapi wewe? Ukiamka asubuhi cha kwanza ni kumshangilia Roho Mtakatifu, Kumsifu Roho Mtakatifu. Haleluya. Alafu unamsifu na viungo vyako vilivyo flexible. Ukitaka kuinua mguu unainuka, ukitaka kuinua kiuno kinainuka, ukitaka kukitikisa mbele na nyuma kinaenda, mabega yamekubali. Binti, hebu tuache mambo ya kizee. Haleluya. Namuona binti Raha mahali hapa. Jamani, ubinti haurudi, naomba utendee haki. Utendee haki. Usiishi mbele za Bwana kama mzee. Jionyeshe wewe ni binti. Haleluya. Hata unaposifu, usisifu kama Lilian Ndegi. No! Utakuwa umejikosea. Bwana asifiwe. Unatakiwa usifu. Bwana asifiwe. Unatakiwa usifu. Viungo vyote vinatoa mashangilio, vyote vinatoa mashangilio, vyote. Haleluya. Yaani bega alisubiri mguu, wala kiuno alisubiri paja, vinaenda vyote kwa mara moja, vinarudi vyote, vinakusanya vyote. Haleluya. Shetani akae wapi? Nakwambia ugonjwa ukae wapi? Ndio maana nakwambia raha ni identity. Yaani mimi nilikuwa nakuja hivi na binti anatokea kule, hakuna jicho alitaelewa kwamba yule ni mama, yule ni binti. Kwa lazima ujionyeshe fahari zako katika kila jambo. Lazima ujionyeshe. Hata unapoamka asubuhi, jionyeshe. Bwana asifiwe. Inua sauti yako na isikike mbele ya anga la mbingu, mbele ya uwepo wa anga la mbingu, juu ya mbingu. Mbingu zikusikia, zikanyesha utukufu wake kwenye maisha yako. Shetani gani asimame? Niulize, shetani gani? Kwa jina lipi? Awe ni Makata, awe Subiani, awe Kibwengu, awe Maimuna, wote chali. Nini? Binti Raha anajua viwango vyake, anajua nini afanye, nini aingie nacho, nini aanze nacho, nini kizaliwe kwake anapopewa siku njema. Namuona Binti Raha katika jina la Yesu. Namuona Binti Raha katika jina la Yesu. Huyo Binti Raha utambulisho wake unayanyima maovu kufanya kazi kwenye maisha yake. Utambulisho wake wa raha unayanyima maovu yote kufanya kazi kwenye maisha yake. Binti Raha hawezi kuaccommodate uovu. Nitakuja kuambia hiyo raha inavyozaliwa, mtanielewa vizuri sana. Njia ya raha inavyoingia ndani. Mimi nakwambia hapa, hauhitaji kwenda Nigeria ili uwe na raha. Uhitaji kwenda UK, uhitaji kwenda Canada, uhitaji visa ili wewe na raha. Raha ni wewe, unatakiwa uamue wewe, na ukumbuke yeye Baba ameshafanya kila kitu, kila kitu ili wewe uishi na raha, kila kitu. Kwa hiyo hapa kila mtu raha yako unajipimia mwenyewe. Muulize wewe ndugu yangu, wewe raha yako iko kama kijiko, kikombe, sufuria, ndoo, gudulia, pipa au simtangi. Muulize wewe, muangalie uso wangu, muangalie uso wangu. Hivi raha ni kijiko au? Utasikia Uswahilini, raha jipe mwenyewe. Sasa raha anajipa mwenyewe, anajua chanzo cha raha. Yeye mtu akiongea amejaza, mtu akimkataa kajaza, matukio kajaza, mambo ya historia kajaza, sijui nini kajaza. Raha, raha, raha jipe mwenyewe bwana. Kisa nini? Eti ale kuku. Mtu unakula kuku na raha. Oh God. Sikiliza. Binti Raha ana kitu kikubwa sana ambacho kinaunyima uovu kufanya kazi ndani yake. Kwa maana ipi? Binti Raha, uovu hauwezi kutajwa kwenye maisha yake. Naomba mnielewe, Binti Raha, kaa tu hapo hapo. Au sina handkerchief? Hapa najua ninayo sana. Binti Raha, mwambie jirani yako, siangalie sana. Mwambie my dear sweetheart, honey chocolate. Unapokuwa na raha, vyanzo vya uovu vinakufa katika maisha yako. Yaani uovu wowote na sura zake hauwezi kufanya kazi. Unajua, utajua kuna uovu kuanzia kwenye wazo. Uovu hauanzagi katika kitendo. Uovu unazaliwa kutokea kwenye wazo. Lakini wewe binti Raha, paka mawazo yako hayazalishi uovu. My God. Kama yeye aliyekupa uishi raha anakuwazia mema, binti Raha, unapoamka una wazo jema, unapoenda una wazo jema, unapokuja kulala una wazo jema, unapopata usingizi una wazo jema. Kwa sababu ule mzalisho unaozalisha raha ndio huo huo unaozalisha mawazo mema ndani yako. Huwezi kuitwa binti Raha kama huna mawazo mema. Bwana asifiwe. Sasa ujue mawazo ni siri. Mawazo ni siri. Tuko pamoja? Mawazo ni siri, my dear. Pamoja na usiri wake, bado katika raha iliyoumbika ndani yako hakuna namna utajaribu kutunza usiri wa mawazo mabaya. Yaani binti, kila unapoamka, oh, mawazo yako yamechanua kama ua. God, pigia Mungu makofi kwa ajili ya hilo. Mawazo yako yamepambazuka kama jua la asubuhi. Unajua jua la asubuhi linapotokea, ndio maana mimi nikiamka asubuhi, nikimaliza maombi yangu, huwa napiga jua picha. Nilijaribu kutuma kidogo kwenye grupu la wachungaji, sina grupu gani. Napiga picha jua linapotokea vile taa nini, full of hope, na kama linaongea, I'm coming, I'm coming.
I'm coming, I'm coming. Ya, linasema ninakuja, ninakuja, ninakuja. Na kweli kadri unavyo dakika zinavyoenda utaliona hilo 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 lina mission, na mission yake ni njema. Bwana asifiwe. Kwa msichana unapoamka, haleluya, lazima uamke ukiwa na wazo jema. Haijalishi jana kilitokea nini, walisema nini, ilikuwaje, historia ikoje, lakini unapoamka wewe si binti Raha. Binti Raha yupo humu ndani? Wewe ni binti Raha. Unapoamka, oh, wewe ni umebeba utajiri, umebeba hazina, umebeba mafanikio. Unapoamka my dear, wazo lako lazima liwe jema. Wazo likiwa jema, hisia zinakuwa njema, vinaenda pamoja hivi, haviachani. Na ukumbuke vyote, hisia huwa zinakuwa affected na wazo. Hisia zikiwa njema, maamuzi pia yanakuwa nini? Maamuzi yanakuwa mema. Maamuzi yakiwa mema, akili nayo inakuwa njema. Ndipo binti anajua nifanye nini na nani, kwa ajili gani, wakati gani. Kila mtu atakuona wewe ni tunu, kila mtu atakuheshimu. Ukumbuke kuwa binti sio kuwa nusu kiumbe, kuwa binti sio kuwa mlemavu. Ndio maana Yesu alizaliwa kutokea kwenye maisha ya msichana mwenye raha. Haleluya. Yesu alizaliwa kutokea kwenye maisha sio ya msichana bikira, msichana mwenye raha. Unapoona mawazo mema, hisia njema, maamuzi mema, oh God, unakuja tunasema tena, unaanza kuongea lugha njema. Unaongea lugha nini? Njema. Mtazamo unakuwa mwema na vitendo vinakuwa vyema. Hayo ndio maisha ya binti. Nataka ujichapie makofi kwa sababu ni wewe naongea na wewe. Kwa ukiwa katika hali hiyo, my dear, unakuwa tu umetulia tu. Umetulia, yaani hauna wasiwasi. Umetulia tu. Amina. Kuna msichana mtulivu hapa kweli? Mimi sizungumzii msichana anayeenda kununua friji ili azibezibe kule, atafute namna ya ushawishi mpaka kwenda kumfulia mama mkwe. Sizungumzii hayo. Unajua ukishavuka mipaka tayari unajionyesha wewe raha haipo, utulivu huna. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie ukweli. Huwezi kumshawishi kijana akuoe kwa kumfulia mama yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu hauolewi na mama, unaolewa na kijana. Na mke mwema anapatikanaje? Mke mwema anapatikanaje? Ukishasikia mke mwema ni mke mwenye raha. Mke mwema anapatikanaje? Anasema fedha na dhahabu na mali na utajiri mtu hupata kwa babaye. Tena Angeweza kuongea kisasa, anasema mali na utajiri na fedha na dhahabu mtu anaweza akapata kwa mamaye, lakini mke mwema imestand. Mke mwema mtu anampata kutoka kwa nani? Kwa hiyo kwa nini kamfulia mama mkwe? Bwana asifiwe. Kwa nini nimpeleke mama mkwe hospitali? Watu wakukute kule. Nani? Nani wako? Unalichanganya maelezo. Mama yako wa nani? Huyu mama mbona wa ukoo wetu? Unajua, yaani nyingi, yaani una maelezo. Kwa sababu imekaa haijakaa. Bwana asifiwe. Nakwambia binti, unapokuwa na mawazo mema, hisia njema, maamuzi sahihi, ukaenda sasa unaongea kitu kama Bwana aongeavyo. Oh God. Ukaanza kutenda kama Mungu atendavyo. Binti Raha, binti Raha, haleluya, anaziwakilisha mbingu duniani. Alivyo ndivyo ulivyo. Oh. Ingekuwa kuna assignment kama Mungu alivyomuona Mariamu, ndivyo ambavyo atakuona wewe kwa ajili ya mission ya mbingu. Kwa sababu Mungu aliangalia msichana mwenye moyo unaoishi. Mimi nikwambie, my dear friend, my love, my sweetheart, nikwambie ukweli. Hey. Ukiwa na raha ndo unaishi. Ukiwa na raha maisha mepesi. Bwana asifiwe. Ukiwa na raha ndio unajionyesha kupumua kwako kuna maana. Na ni lazima uwe na raha, kwa sababu haimhitaji Yesu kurudi msalabani ili wewe uishi kwa raha. Kilichofanyika kimetosheleza na kukamilika kuishi kwa raha. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni binti raha, ninaishi raha duniani. Mimi ni kikwazo cha uharibifu, mimi ni kikwazo cha maovu. Hakuna uovu wowote unaoniweza, hata kama nilizaliwa katika uovu, mimi uovu hauniwezi. Maana kama vile ambavyo mtoto akiwa tumboni ameungwa na kitovu cha mama yake, ndivyo nilivyoungwa na Kristo. Raha ya Kristo imeenea ndani yangu, uovu haukai kwangu. Mpigie Roho Mtakatifu makofi na sifa. Bado hujapiga makofi. Yaani nyinyi hapa tu, nyinyi hapa, nyinyi mabinti, mkiingia kwa nyumba ya Mungu kama hii, natakiwa ibane. Yaani natakiwa hii sakafu mzalishe vumbi hapa. Kwa sababu haieleweki. Mwingine anakuja kwa raha zake, inabidi ana crawl, ana crawl. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mwingine anakuja sasa, yeye sasa anarukaruka, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, huko Mungu, huko Mungu. Mwingine sasa anakuja mikono iko juu, mikono imeinuka iko juu, mkubwa sana we, mkubwa sana. Yaani hamna aibu, raha zimeenea. Bwana asifiwe. Lakini mtu amekuja kwenye ibada, praise inaendelea, unamkuta msichana amezeeka. Unanielewa?
Msichana amezeeka, ana miwazo, ukimwangalia hivi huyu anataka kujenga nyumba juu ya bahari. Ana miwazo, wamenitenda, unamuona wamenitenda hivi, kwa nini hawakunihurumia? Kwani nimewafanyia nini mimi, innocent girl? Yupo kwenye ibada mwili, lakini ndani anaishi matatizo. Mimi nakwambia unapokuwa na raha, uovu hautakuweza katika jina la Yesu. Ile raha inakutenga na kila uovu. Uovu unaanza kuepuka. Uovu unaanza kukuhofu. Uovu unakuchukia. Haleluya. Hiyo ndio neema unayotembea nayo katika jina la Yesu. Kuna mmoja akaniambia, mama, yaani hata sikuelezei ukaelewa. Nini binti yangu? Unajua mimi nilienda. Nilikuwa nimeenda tu. Aliniita. Nikawa nimeenda. Sasa lakini nilienda nimechelewa. Saa ngapi? Nilienda saa 3:30. Saa 3:30 asubuhi. Usiku. Ndio ulienda na nani? Mama, yani hata hakuwa na mtu. Nilienda tu mwenyewe. Sasa nikamkuta naangalia sinema mama. Ukweli tulikuwa tumekaa mbali mbali. Alikuwa amekaa kule na mimi huku. Kwa tukaangalia sinema saa 4, saa 5. Sasa mimi nikaona kwamba anasogea, akaja. Alafu mimi nikasogea. Usogea. Yaani mama, akili zangu zilirudi. Yaani nijikuta tayari nimeshafanya tendo. Ndo akili zikarudi. Zilikuwa zilienda wapi? Ziliibiwa, ulinyang'anywa, zilienda wapi yani? Sasa matokeo kijana ndo alileta maumivu. Kwa sababu huyu dada alikuwa anajua kijana anampenda. Kumbe kijana alikuwa anamtamani, alikuwa hampendi. Kijana ananiambia, nikamuita kijana, nikamwambia njoo hapa. Akaja. Anasema, mama, nikwambie ukweli. Sitaki mnilazimishe kumuoa. Nitamtesa. Simpendi. Live makavu peupe mchana ilikuwa ni saa 6. Na sio namwambia msichana na mama yake kwamba yani sitaki sijui labda ukaulize huko. Yani live peupe, umenisikia we mama? Simpendi. Nitamtesa binti yako. Sasa mtu akishakwambia hivyo unafanyaje? Inabidi mlee nyinyi wenyewe ili muwe salama. Lakini tukio lilitokea. Sasa mimi nakwambia matukio kama hayo hayatakaa yatokee kwa Binti Raha katika jina la Yesu. Yaani hautapumbazwa akili, hautaibiwa, wala mapenzi hayatakulewesha yakapoteza akili yako katika jina la Yesu. Bible inasema usichochee mapenzi, yana wakati wake. Amina. Anasema mapenzi yana nguvu kuliko mauti. Unaweza ukatana na mauti ukaishinda, lakini mapenzi ukiyachochea yanakula na Na matokeo yake utayapata. Binti Raha upo? Hebu smile kwa jirani yako. Mwambie unamuelewa huyu. Anaitwa Binti Raha. Binti Raha huwa ni mzito kuliko taarifa yoyote mbaya. Ni mzito kuliko taarifa yoyote mbaya. Kilichojaa ndani ya Binti Raha kinayanyima matakwa ya taarifa mbaya kupata nafasi kwenye moyo wake. Kwa hiyo Binti Raha hawezi kuishi taarifa mbaya. Hawezi kuishi taarifa mbaya. Kwa mfano, taarifa inakuja kwamba una miaka mingapi? 41. 41 wewe. Si upatepo tu katoto kako kwa njia yoyote. Kanakuja kama kahekima, alafu wanaongea watu wazima unaowaamini. Nakwambia taarifa inakaa, unasikia inarudi. Si upatepo tu katoto kako kwa njia yoyote. Mkwide tu hata mme wa mtu hapo, upate katoto kako. Maana umefikia kwenye danger zone ambayo unaweza pia sio tu hujapata mume, hata mtoto. Kuna watu hapo hapo naongea kama vile mnanisikia sana. Mimi sio ushauri, mimi nafundisha kukutoa hapo. Nimeona watu imeona sasa kama vile nimeongea. Hapana. Moja ya taarifa mbaya inayowatesa wasichana ni hiyo. Kuna mmoja mama yake alinifuata. Binti yake sasa hivi ameolewa. Anifuata. Sasa wewe ndio mchungaji wake. Naomba ongea na binti yangu. Mungu anaelewa. Mungu anajua. Naomba tu uongee na binti yangu azae tu. Hiyo vya kuolewa naona vimeshindikana. Azae. Nilimwangalia mara mbili jicho, nikatoa na jicho lingine la ndani. Nikamwambia mama, nielewe. Huyu binti yako anaolewa. Yeye akanionyesha kama vile mimi naongea lugha za matumaini ambazo hazina Mungu. Lakini Bwana ni Mungu wa vita. Na kuambia neno lake Mungu alirudi bure. Yule binti aliolewa kwa sherehe kuu. Na kuambia Mungu alifanya njia pasipo na njia. Sasa hivi miujiza inayotembea kwenye nyumba hiyo ni ya kutisha. Kuna taarifa zinazokuja, lakini Binti Raha ana namna yake ambayo ana uzito juu ya taarifa nyepesi ambazo ni mbaya zinazokuja. Yaani kwake Binti Raha taarifa mbaya hazina uzito, kwa sababu yeye alichokibeba ndio kizito kuliko taarifa mbaya. Hakuna muunganiko kati ya taarifa mbaya na yeye. Taarifa mbaya ikija inakaa chini ya nyayo, kwa sababu ndani yake pako full occupied. Hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu.
Sasa ushazaa. Taarifa mbaya nyingine, ushazaa. Basi hiyo yote akitokea tu yeyote tu. Sasa unakataa nini wakati wewe mwenyewe tambala bovu? Nani kasema mimi tambala bovu? Unaweza ukazaa na ukawa bikira katika Yesu. Mmekataa, angalieni. Bwana asifiwe. Nakwambia unaweza ukazaa alafu bikira likarudi lote. Mmekataa. Kwa kuna huko dunia inaongea maneno magumu. Ambia mkubali yoyote, hata lizezee tu. Na we mwanangu, na we tu uvae shela uolewe tu na we lolote. Sasa utampata nani? Yaani we nani atakuoa? Na mbele ya mbingu. Nimewaona watu walizaa wakawa watu wazima, watoto wao wanakaribia wenyewe kuzaa, alafu mwanamke kavaa shela kaolewa. Nimewaona. Unapokuwa na raha unakuwa mzito juu ya taarifa mbaya, unakuwa mzito. Bwana asifiwe. Mwingine taarifa mbaya inakuja, kwamba una bikira, generation hii bikira la nini? La nini? Mimi mwenza sio bikira. Si ulitoe tu. Itoe mshamba we. Yaani mpaka leo bikira. Shamba we. Au we mlemavu. Ndio anaongea huko. Au we mlemavu. Una hisia hivi wewe una hisia? Yaani mpaka Bwana asifiwe. Kuna mabikira hapa? Amina, amina. Mwambie jirani yako binti raha. Mimi ni binti raha. Sasa huyu binti raha tumesema utambulisho wake una nguvu kubwa mno. Kiasi ambacho magonjwa hayawezi, mapepo hayawezi, uovu hauwezi, even bad reports haiwezi kuchukua nafasi kwenye maisha yake. Lakini kuishi raha ni ufunuo. Kuishi raha ni ufunuo. Hakuna chanzo chochote kinachoweza kuzalisha raha isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu kwa neno lake. Haiwezekani kuishi raha ikiwa hujamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi ikiwa haujazaliwa katika Roho. Roho Mtakatifu yeye ndiye mwanzilishi wa maisha ya raha ndani yako. Ukiwa binti hivyo ulivyo, anaizaa roho yako mara ya pili, lakini anapoikamilisha kuizaa roho yako mara ya pili, anafanya tendo lingine kwa mwendelezo. Hilo tendo Kulifunua neno lake ndani yako, yani ndani ya moyo wako, mpaka ausababishe upya wa kiungu ndani yako. Amina. Kwa hiyo mtu binti anaishi raha ni yule ambaye amechakatwa katika Roho Mtakatifu kwa nguvu ya neno. Hey, naongea. Huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye neno, yeye ndiye asili ya raha. Ndiye asili ya raha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anazungumza, tubuni mkabatizwe. Tubuni mkabatizwe ili awaingize katika raha yake. Kwa hiyo binti yoyote aliye mfanisi na stadi kwa mambo ya rohoni lazima aishi raha. Lazima aishi raha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna namna utakosa kuishi raha kwa sababu kusudi la neno lake ni kukuingiza rahani. Kwa binti raha, my dear binti raha. Hey, yani wewe umepewa neema kuishi bila stress. Bwana asifiwe. Yani umepewa maisha bila stress. Umepewa maisha ya kuishi bila shinikizo la mawazo, Bila depression. Kuna watu wanasema, yani jamani, mimi niache tu na stress zangu. Yani acheni jamani. Yani umeni stress. Yani nasikia na stress. Yani ukisema na stress una matatizo. Yani stress unaonyesha una matatizo kuanzia ndani mpaka nje. Kwa sio kitu cha kujisifia. Haleluya. Hutakiwi kujisifia na stress. Yaani wewe msichana anayekuona hapa leo, my God, yaani wewe umekula bingo la nguvu. Yaani stress haikuwezi ya aina yoyote. Depression haikuwezi ya aina yoyote. Kwa sababu kuna mchakato wa kiroho unaokuingiza wewe kuishi raha. Sawa. Raha ni uzuri wa ndani. Raha ni uzuri wa ndani. Sasa nisikilize. Uzuri wa msichana sio muonekano wa sura yake. Kuna uzuri zaidi ya muonekano wa sura. Ndio ukisoma Mithali 31 mstari wa mwisho anasema uzuri ni ubatili. Amina. Uzuri ni nini? Ni ubatili. Kwamba uzuri wa sura sio utambulisho wako.
Unielewe, uzuri wa sura sio identity inayokubeba kiroho. Mungu akutambulishi kwenye utukufu wake kwa sura yako. Kuna uzuri unaoonekana ambao una utambulisho mkuu, ambao huo utambulisho ndio unaweza kubeba sura yako. Sasa huo uzuri wa sura ya ndani ndio Mungu anaoangalia, na ndio vita zote zinafuatilia. Kwa hiyo huu uzuri wa hapa sio issue. Haleluya. Naomba unielewe vizuri. Natoaga mfano mara nyingi, lakini nitausema. Mimi nilikuwa na jirani yangu, akaenda akaoa dada. Huyo dada kwa uzuri sio tu wa sura, mpaka umbo. Kwa macho ya nyama, mtumishi, huyo dada sura yake, wangapi wanamjua Bikira Maria yule anayechorwa? Huyo dada alikuwa kama aliyedesign ile sura ya Bikira Maria, alimwangalia yeye. Alafu unywele umekubali, unywele sio unywele, unywele wa wigi, unywele, nazungumzia unywele mweusi umeenda. Jicho jicho, mdomo mdomo, pua nyembamba, masikio yameeleweka, shingo ndefu, my God. Alafu alivyoenda huku juu mdogo mdogo, alafu akaja hapa akawa anaachia achia hivi. Unanielewa? Anaposema uzuri ni ubatili, yule dada akaolewa, aliolewa, lakini haikuwezekana kufanya maisha. Kwa nini? Kwa sababu ule uzuri ulimpa kiburi, kujisikia, kujiona kama Mungu. Kwa hiyo alikuwa haiwezekani kuishi maisha, alikuwa hayawezekani. Yule kaka akasema, yaani ni kufa, nife kwa ajili ya uzuri huu? Kwa sababu uzuri wa sura, lakini ukweli sura ya ndani ilikuwa haina maisha. Vitu tunavyovitoa, akamtenga na watu, akamtenga na ndugu, akamharibia kila kitu. Maisha ni magumu, ni magumu. Nyumbani ugomvi kwenda mbele, hamna kula, hamna kunywa, ni issue kila siku issue. Umeongea na nani? Mbona umeongea naye sana? Nani huyu? Yaani ni issue, ni maishu marefu mapana. Watu wakasema, hivi umemwacha jamani huyu dada mzuri hivi? Yule kijana akasema, anawaambia na wenzake, kama mnamtaka chukua. Sikiliza, unapokuwa na raha una portray your inner beauty. Ule ndio uzuri. Bwana asifiwe. Msichana anayeishi raha, huyo ni msichana anayeonyesha ni mzuri ndani. Sura ya ndani ni nzuri. Anasema mwanamke amchaye Bwana. Mwanamke, unajua akisema mwanamke anazungumzia mama na binti. Mwanamke amchaye Bwana ndiye anayefanya nini? Anayesifiwa.
Sura nzuri. Unaweza ukawa na sura nzuri, ndani pameharibika, hamna maisha, unasafa. Ili Mungu akutambulishe katika hatima yako, lazima kuwe ndani pana raha. Na ile raha ni utambulisho kamili kwamba wewe una uzuri wa ndani, ule uzuri ambao pepo hakai, my Jehovah, uovu haukai, magonjwa yanakukataa. Hiyo ndio neema. Bwana asifiwe. Na inawezekana kwa sababu ule uzuri wa ndani hauhitaji pesa yako uipeleke dukani ili upate. Unatakiwa tu ukubali hekima ya Mungu ikufanye mzuri kila siku. Ule uzuri, watu wa Mungu, unaenda ukizidi na kuzidi na kuzidi kila hatua ya maisha yako. Na hiyo ndio neema unaotembea nayo katika jina la Yesu. Nasema hiyo ndio neema unaotembea nayo katika jina la Yesu. Namuona msichana anayetembea katika uzuri wa ndani. Ule uzuri wa ndani ndio unaofunua namna ya Roho Mtakatifu ndani yako. Inafunua namna ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kwamba hauishi maisha yako, unaishi maisha yaliyofunuliwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno. Ndio huyu binti Raha ndiye binti ambaye ni tunda la Roho, ndani ni tunda la Roho, sura yake ni tunda la Roho. Bwana asifiwe. Haleluya mabinti. Maisha ya raha ni posheni yako katika jina la Yesu. Nasema maisha ya raha ni posheni yako katika jina la Yesu. Pigie Mungu makofi na sifa. Haleluya. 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 Namuona binti Raha anayeishi. Nasema namuona binti Raha anayeishi. Kwa yanapokuja masuala ya kuwa na nyumba, ya kuwa na ndoa, ni given. Ni given. Kwa sababu unafaa. Unafaa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Unafaa kwa ajili ya mazingira. Unafaa kwa ajili ya mbingu. Kwa nini usifae kwa ajili ya nyumba? Unafaa. Jishangilie wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Hii kitu inawezekana. Na usiku wa leo naiachilia hiyo neema katika jina la Yesu. Ninapomzungumzia binti Raha, simzungumzii msichana asiyeishi. Namzungumzia msichana wewe uliyekaa hapo. Wewe ndio binti Raha, na kila kitu cha kufanya binti Raha tayari kinakaa ndani yako hata sasa. Hivi ninavyoongea tayari kinakaa ndani yako, na sasa imefika majira ya kudhihirika, ya kudhihirika katika haya mafuta ya kuishi raha. Jishangilie mwenyewe. Anasema binti Raha ni nani awezaye kumuona? Ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake, haleluya, thamani yake imepita thamani ya kito chochote. Kwamba weka dhahabu, weka almasi, weka lulu. Haleluya. Ngoja nitoe mfano. Naomba pochi yako. Umeiona hii pochi ya viwango? Haleluya. Umeipenda? Sasa tuseme humu kuna madini, kuna almasi, kuna dhahabu.
Of dollars. Njoo. Sasa ndo wanasema okay, tumekupa uchague. Chague madini au mchague msichana. Kipi cha thamani? Ni haya madini au huyu msichana? Maana huyu msichana ameundwa na kukamilishwa na kilichoumba madini. Alafu aliyekiunda, aliyemuunda msichana akamkamilisha yeye aliyeumba ya madini. Alipomaliza huyu aliyeumba akakaa ndani yake. Sasa viko sokoni madini na msichana aliyebeba aliyeumba madini. Wewe unachagua yupi? Are you true? Utakuwa mkweli kweli? Nataka nikuonyeshe wewe ni wa thamani. Ni wa thamani ya kupitiliza, na lazima uishi raha. Yaani popote ulipo, vionyeshe viumbe na mifumo kwamba wewe ni raha inayoishi. Hauna maisha mawili, kwamba tukio likitokea na raha inapotea. Raha haipotei. Haleluya. Raha haipotei. Ndio maana unamuona binti ambaye aliuzwa, Mungu akubariki, aliuzwa kuwa mtumwa, akajikuta yuko kwa Naaman. Raha yake haikupotea. Akiishi raha yake, anawaangalia wale wana hela, wana madini, wana almasi, wana rubi, lakini wanaishi maisha ya shida, magonjwa kwao, huzuni kwao, mateso. Yeye amebeba kilichoumba madini na utajiri, amembeba. Akaambia, nimekaa hapa ila mna shida, nataka niwasaidie kwanza hii hapa. Hii ikiondoka nyingine zitapotea. Binti mdogo akawa faida kwenye nyumba ya watu wenye fahari, lakini hawana maisha. Hakuna mahali raha yako itapotea. Hii ni tangazo la mbingu. Hakuna wakati raha yako itapotea. No matter circumstances, no matter situations. Raha yako haitapotea. Hakuna shetani yoyote mwenye nguvu ya kupokonya hiyo raha. Hiyo raha itaendelea, liwake inyeshe, itakaa hapo. Iwe usiku iwe mchana, itakaa hapo. Uwe bondeni uwe mlimani, itakaa hapo katika jina la Yesu. Namuona binti mwenye raha. Jipigie makofi mwenyewe. Sasa kuna vitu vinavyo simama kuwa adui wa raha. Nitavitaja tu kwa sababu tayari muda wangu umeisha. Cha kwanza ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Binti, moja ya vitu unatakiwa ufight Ukisikia neno lazima pigana vita vizuri vya kiroho, kwamba upigane na kila mazingira yanayokunyima haki ya kuyaishi maarifa. Kwa binti hapo ulipo, raha yako inazaliwa na maarifa. Kiwango cha maarifa ndio kiwango cha raha yako. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi. Kwa wingi wa maarifa ndio wingi wa raha. Sasa binti, neema ulionayo itumie kuingiza maarifa. Naongea na mabinti, neema unaotembea nayo, mimi sipendi mabinti wateswe. Unakuta madanganyo ni mengi kwenye maisha ya mabinti. Wale wanaofanya mitego na uviziaji, wanaposoma uhitaji wetu wanatafuta kututriki ili wapate utu wetu kupitia uhitaji wetu. Kuna mmoja yeye alipoona huyu binti anataka sana kuolewa, akamwambia, wewe utaolewa wiki hii hii, utamwona mchumba wako wiki hii. Anamtolea unabii, nenda sehemu fulani siku ya Ijumaa, nenda sehemu fulani, utamkuta kijana amekaa hoteli fulani, amevaa shati ya kijani, amechukua mkoba wa brown, amevaa viatu vya brown, suruali ya brown. Utamkuta pale kijana mwekundu mwekundu, utamkuta. Kumbe ni kijana wake. Mwambie bwana, inabidi tupige pesa pale. Kwa hiyo Ijumaa imefika, kijana akavaa zile nguo, akaenda ile hoteli pale akakaa. Yule dada yeye anakuja, yani huyu ni Mungu mzima mzima. Kijana ni huyu hapa, yani ni Mungu, yani huyu ndo mume wangu, mbingu zimenipa, yani huyu ameshushwa. Ni uongo, ni trick. Lakini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunatakiwa tuishi raha. Bwana asifiwe. Iishi raha, hautadanganywa. Watu hawatateka advantage eti kwa sababu sasa hivi hauna nini. Hapana, moyo wako utakuwa mpana kumwangalia Bwana, kumngojea Bwana, na kwa majira Roho wa Mungu atakushangaza. Tumeambiwa hapa asubuhi kwamba ikiwa sisi ni ubavu wa mtu, basi kuolewa kupo. Kuolewa kupo. Bwana asifiwe. Kwa usije ukakata tamaa. Mbingu zinakuona, zinakujua, zinajua zaidi ya uhitaji wako, na zipo kusatisfy uhitaji wako. Mungu hashindwi. Ikiwa alimtoa mwanae kwa ajili yako, atakosaje? Atakosaje kukirimia yote unayoyataka? Maana wewe kupata mume hakumpeleki Yesu msalabani. Kama alienda msalabani ili ufike hapa, mume unaye. Haleluya. Kitu cha pili ambacho kinayazonga maisha ya raha ni upumbavu. Upumbavu ni ile hali ambayo kujua cha kufanya unajua, ila kuweza kufanya huwezi. Unajua cha kufanya lakini huwezi kufanya.
Tatu, hofu. Hofu kila siku inakuonyesha haiwezekani, haitakuwa, haitatokea, jambo itawezekanaje? Hata Mungu angeshuka ili jambo haliwezekana. Mimi niolewe, mimi niolewe. Angalia mguu, angalia mguu wenyewe ulivyo. Niolewe, mguu umepinda mimi. Niolewe mimi. Angalia sura hii, amigo, chogo, macho mekundu, mdomo ueleweki. Mi niolewe mimi, mapua niolewe mimi. Bwana asifiwe. Kwa taarifa yako, haiolewagi sura. Bwana asifiwe. Na kuhakikishia sura haiolewi, wala mguu, wala tako. Kinachoolewa ni kile cha ndani. Namba 4, kizuizi kingine, namba 4, hukumu za ndani. Hukumu za ndani. Kujihukumu kwamba mimi sifai, nitakufa mimi, sitazaa, mimi ni aibu, mimi ni matukano. Hata hivyo nishakuwa na mtoto, nani atanitaka mimi? Mimi ni cha wote tu. Kujihukumu huwa ni kinyume cha kudhihirisha unaishi raha. Haleluya. Bwana asifiwe. Nyingine, kukosa msamaha, unforgiveness. Unforgiveness. Sasa siwezi kuelezea, muda upo. Nyingine, wrong perception, mtazamo mbaya. Mtazamo mbaya. Nyingine, loneliness, upweke, loneliness. Nyingine ni misingi iliyoharibika. Misingi iliyoharibika. Hawa ni enemies of rest, enemies of raha. Na ya mwisho, bad friends, marafiki wabaya.